Kila kitu safi sana, kwanza hongereni kwa hilo.
Thank you so much.
Japo umedondosha kweli machozi, umefunga lakini.
Yani nahisi nimefungulia kwa sababu nimelia, nimeshindwa kujizuia. Yani mimi I'm emotional, niko hivyo, so yeah.
Pole.
Lakini pia nimefurahi kwa sababu kile ambacho nilikuwa nimelenga kukifanya kimefanikiwa. So leo naenda kulala nikiwa na amani sana kwenye moyo wangu.
Unatamani nani mwingine ajitokeze hata pale kwenye kundi lenu la DramaQueens aje naye atoe au aje afanye chochote?
Hata wote, yani wote as a whole tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana. Mimi naamini, mimi na imani hiyo. Na tutafanya kwa sababu mipango ni mingi na mikakati yetu pia ni mikubwa. Sometimes tunaona kama inatuzidi hivi, lakini tutafanya, tutaweza.
Okay, kwenye hiyo mipango mmeonekana jana mko family dinner.
So yeah. Yes.
Hongereni kwa lile.
Asante.
Lakini juzi before ile kuna video ilitoka kama mmegombana.
Ndio.
Nini kinaendelea?
Unajua katika kitu chochote ambacho kinaenda kupangwa, kitu chochote kizuri, lazima mambo mengi yatokee. Na mimi naweza kusema kwa namna moja ama nyingine, ule ugomvi ambao ulitoka kwanza tulikuwa hata tutegemee kwamba itatoka. That was vitu vya sisi vyenyewe, vya sisi vya kwetu vya ndani. Lakini ndio hivyo vimeshatoka, but then ilikuwa tu ni kutokuelewana baina yangu mimi pamoja na wenzangu. Lakini as you can see, jana tumekaa sawa.
Au mmepatana?
Kwa hiyo tumeshapatana, maisha yanaendelea na mipango ya kazi ipo mingi tu. So watu wakae mkao wa kula. DramaQueens, DramaQueens da balaa.
Ni nini kwani? Maana maneno ni mengi.
Tulia Vido, mambo mazuri hataki haraka.
Na mko wangapi? Mko wangapi? Wangapi?
Tunajiita Big Six.
Big Six.
Big Six.
Kwa wewe na Lulu sasa hivi mnaongea vizuri tu.
Tuko vizuri, afu Lulu mdogo wangu juu. Yule mi nikiamua namshika namchapa vibao naambia wewe tulia. Kwa hiyo yani nyie mkiona sisi tunagombana wala msishadidie. Msishadidie kwa sababu washike jembe wakalime.
Washike jembe.
Yani kugombana ni vitu vya kawaida na kupatana pia vitu vya kawaida, kwa sababu tunaweza tukagombana mkaingilia mkaja kuona aibu nyinyi mwisho wa siku. Sisi hapa maisha yetu yanaenda afu nyie mnabaki kuona aibu. So mi naweza sema all we need is Watanzania watu support. Watu support kama wametukubali, wametupokea, basi watu support, watukubali na watupokee na yale yale ambayo tutakayokuja nayo. Yawe mazuri, yawe mabaya, si wa kwenu. Tusupportini, tupokeeni hivyo.
Okay.
So yeah, that's about it.
Na ile party ya jana ilikuwa imeandaliwa na mtu mmoja ama ni nyinyi wote mlijiorganize mkafanya?
Ile party ya jana ilikuwa ni kipaimara cha mtoto wake Irene Krish. Yeah, kwa hiyo that was a party ambayo ilikuwa ni Irene kaiandaa kwa ajili ya mtoto wake, ambayo ilikuwa ni just family strictly.
Okay, ambao ndo nyinyi Big Six.
Na ambaye na sisi pia tulihusishwa. Kwa hiyo you can see how close we are. So hivyo.
Hivi mtu akitaka kujiunga kwenye hii Big Six inakuwaje?
Big Six unajiungaje sasa?
Kuna mwenye level zenu.
Hapana.
Kuna vigezo?
Vigezo. Vigezo sisi wenyewe tayari tumeshajitosheleza. Sidhani kama kuna vigezo vyovyote hakuna vigezo, hakuna masharti, tumeshajitosheleza, ndo tuko sisi hapa kamilifu. That's about it.
Okay.
Yes.
Na sheria zenu lakini pia.
Sheria za wapi? Big Six ni Big Six, haiwezi kuwa Big Seven, haitokuwa Big Eight, haiwezi kupungua ikawa Big Five.
Shukrani sana wewe.